Nini zaidi? Ikiwa Mungu yupo upande wetu,
Nani awezaye kutupinga?
Nani awezaye kutupinga? Hakuna.
Mungu
Hurumia wa pekee,
hata mwanae bali alimtoa
bali alitoa
kwa ajili yetu
tukombolewe. Ikiwa amefanya hivyo, atatujalia pia mema yote, mema yote.
Ni nani
Atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu mwenye enzi uwaondole hatia. Nani atakaye wahukumu?
Hakuna kama
Hakuna, hakuna mwingine, hakuna.
Maana Kristo ndiye aliyekufa tena akafufuka kutoka wafu, anakaa upande wa kuume wa Mungu.
Nani awezaye kututenganisha na upendo wa Kristo? Hakuna hata mmoja wao kututenganisha na upendo wa Mungu.
Atakaye
Je, ni tabu au dhiki au mateso au njaa au ukosefu wa nguo au hatari au kifo, kama maandiko matakatifu yanavyosema, kwa ajili yako twakikabili kifo, twakikabili kifo kutwa kucha.
Kutokana na hayo
Tuseme nini zaidi? Ikiwa Mungu yupo upande wetu,
nani awezaye kutupinga?
Nani awezaye kutupinga? Hakuna.
Mungu
Hurumia wa pekee,
hata mwanae bali alimtoa
bali alitoa
kwa ajili yetu
tukombolewe. Ikiwa amefanya hivyo, atatujalia pia mema yote, mema yote.
Ni nani
Atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu mwenye enzi uwaondole hatia. Nani atakaye wahukumu?
Hakuna kama
Hakuna, hakuna mwingine, hakuna.
Maana Kristo ndiye aliyekufa tena akafufuka kutoka wafu, anakaa upande wa kuume wa Mungu.
Nani awezaye kututenganisha na upendo wa Kristo? Hakuna hata Mmoja wao tutenganisha na upendo wa Mungu.
atakaye Tunatendewa kama kondoo wa kuchinjwa, lakini katika mambo hayo yote tumepata ushindi mkubwa wake yeye aliyetupenda sisi. Maana ninajua kwamba hakuna kitu chochote
kiwezacho kututenganisha
na upendo wake,
wala kifo, wala uhai, wala malaika
nguvu nyingine za
mbinguni,
wala yanayotokea sasa,
wala yatakayotokea baadaye, wala mamlaka, wala ulimwengu wa juu, wala wa chini kabisa. Hakuna, hakuna kiumbe, hakuna chochote kiwezacho, hakuna kututenganisha na upendo wa Mungu katika Kristo Yesu